Kampuni ya mitindo ya kifahari ya Louis Vuitton imezua gumzo kubwa sana baada ya hivi karibuni kutambulisha begi jipya linalofanana kabisa na zile shangazi kaja ama mifuko ya sulfate ambazo tulikuwa tunazitumia sisi kila siku barani Afrika. Sasa tofauti ni kwamba begi hili linauzwa kwa dola 3,000, sawa na zaidi ya shilingi milioni 7 za Kitanzania. Na begi hili limepewa jina la Ghana Must Go Bag. Si unanielewa? Cha kushangaza ni kwamba huku kwetu Afrika, hasa Tanzania, Kenya, Uganda, hizi begi tunazo na aina mbalimbali, na hasa tulikuwa tunatumia kuwekea nguo, viatu, nguo zilizochakaa and stuff like that. Lakini huanzia bei ya chini sana, kuanzia 1,000, 2,000, nadhani sidhani kama inafika 3,000, lakini bado yana namna yake ambayo yalikuwa yanakuwa termed as mabegi fulani ya kimaskini au mabegi fulani ya watu wa hali ya chini, lakini yamepandishwa hadhi sasa kwenye mataifa ya wenzetu, na kina mama kila kona wameamua kufanya challenge kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok kuonyesha kwamba wao pia ni matajiri na mabegi hayo wanayo. So kwa mtu ambaye anataka kununua, basi aje achukue, soko liko barani Afrika, haya mabegi tunayo. So ukiingia kwenye ukurasa wa TikTok ama kama ni mtumiaji wa mtandao wa TikTok, basi challenge hii utakuwa umeiona. Watu wengi mitandaoni wameanza kulinganisha begi hizo, na wengine wakisema kwamba ushahidi tosha ni kwamba Afrika tupo mbele kwa masuala ya ubunifu, lakini dunia sasa hivi inauza inspiration yetu kwa gharama ya kifahari. Ingekuwa ni wewe unaambiwa ulinunua begi hili kwa kampuni hii ya kifahari ya mitindo duniani kwa dola 3,000, sawa na zaidi ya shilingi milioni 7 hivi na change, ungelifanya hivyo? Lakini kama unalo, una kumbukumbu gani kupitia begi hili? Mimi hapa nakumbuka ilikuwa ukitoka shule, umemaliza shule darasa la 7, basi zile nguo zote, madaftari unatia mule, mnaweka chini ya kitanda pale, ili inakuwa inabaki kwa kumbukumbu. Lakini hivi sasa limekuwa begi la kimitindo, na huenda kina dada zetu wakafanya challenge mbalimbali kuhusiana na hili. Je, umeiona challenge hii? Don't forget to leave your comment behind. Mimi ni Gina Baltazari.